But I'm saying it that today is a history in this nation that at any given time in this country will a prime minister or a president have the opportunity to use cabinet positions, cabinet reshuffles for rewarding sycophancy, for rewarding political patronage, for allowing people to join his cult. So at least today, this will be the last reshuffle. I think we might go into history as the last guys to be sacked.
Mjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Naam, watazamaji, ufisadi umezidi ndani ya Wizara ya Afya. Waziri Aden Duale sasa hivi anakumbwa na masaibu kwa sababu wizara yake sasa hivi imezidi na visa vya ufisadi. SHA kutoka kitambo imekuwa na dosari na sasa imefikia mahali mpaka ufisadi umeingia ndani ya SHA. Wananchi hawapati pesa vile ambavyo inafaa. Kuna visa kadhaa ambavyo vimeripotiwa, watazamaji wangu, ya kwamba pesa ambazo zinatolewa kwa ajili ya SHA, hizo pesa zimekuwa zikipotelea mikononi mwa baadhi ya viongozi. Kuna hospitali ambazo, watazamaji wangu, zimekuwa zikipata kiwango kikubwa cha pesa, mabilioni ya pesa, mabilioni ya pesa. Na ukiangalia ile hospitali, watazamaji wangu, hata sio level 5, sio level 4, ni hospitali ambayo inafanana na dispensary, lakini inapokea kiwango kikubwa cha pesa. Wakati visa kama hivyo, watazamaji wangu, vinazidi kutendeka chini ya uongozi wa Aden Duale, visa kama hivi vinaleta maswali mengi kama kweli Aden Duale anafaa kuwa ndani ya ile nafasi ya Wizara ya Afya ama waziri wa afya hapa nchini Kenya. Huyu waziri Aden Duale, watazamaji wangu, ni yeye tu ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza ambaye amekuwa akitolewa kutoka wizara nyingine na kupelekwa kwenye wizara nyingine. Wakati William Samoei Ruto alitengeneza cabinet secretaries ama wakati alitengeneza cabinet yake pale mwaka wa 2022, Aden Duale alikuwa waziri wa defense. Akatolewa kwa defense akapelekwa kwa environment. Akatolewa kwa environment, sasa hivi yuko kwa health sector. Na hapo sasa ndio mambo yameanza kuwa mabaya zaidi. Na unajua watazamaji wangu, wananchi wamekuwa wakipinga uongozi wa viongozi kama hawa ambao hawafanyi kazi vile ambavyo inafaa. Viongozi ambao William Samoei Ruto anazidi kuwareshuffle. Badala ya kuwatoa, yeye anatoa shida kutoka mahali moja na kupeleka shida mahali pengine. Na sasa hili, watazamaji wangu, limeanza kudhibitika kuhusiana na ili swala la SHA. SHA wananchi wamekuwa wakilalamika wakisema haifanyi kazi. Saa zingine unaona kule kwenye mitandao iko chini, internet iko chini, haifanyi kazi, system pia ziko chini. Na sasa hii SHA imekuwa ikilaumiwa na wakulaumiwa ni huyu waziri wa afya ambaye ni Aden Duale. Ameshindwa kabisa kulainisha mambo ya SHA, kusimamisha ufisadi ambao upo ndani ya SHA ama ndani ya Wizara ya Afya. Na sasa wakati mambo kama haya yanazidi kushuhudiwa, watazamaji wangu, ujue ya kwamba kuna reshuffling ama William Samoei Ruto huenda akachukua hatua na kuamua kuwabadilisha tena mawaziri. Lakini swali kubwa ni je, atawarudisha tena wale wale mawaziri ambao wameshindwa kufanya kazi katika wizara zingine? Kwa sababu mara mingi William Samoei Ruto tumekuwa tukimuona ana reshuffle, anatoa kiongozi kwenye wizara moja na anampeleka kwenye wizara nyingine ambayo hata sasa ndio ajui jambo lolote kuhusiana na mambo ya hiyo wizara mpya ambayo amepewa na William Samoei Ruto. Sasa hivyo watazamaji wangu, kuna habari ambazo ziko trending kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ufisadi mkubwa ambao uko ndani ya SHA, vile ambavyo pesa ambazo zinastahili kuwasaidia wananchi zinazidi kupotelea mikononi mwa baadhi ya viongozi kupitia kwenye zile hospitali ambazo wamekuwa wakizipatia kiwango kikubwa cha pesa kuliko hospitali zingine. Na baada ya Waziri Duale kuwa exposed kuhusiana na hizi ufisadi kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, kuna habari ambazo aliziandika pale na ningependa kukusomea kuhusiana na haya madai ya ufisadi ndani ya SHA. Na aliandika na kusema, "No amount of propaganda or blackmail will deter us from fixing our healthcare system. We know saboteurs of SHA have recruited several groups, including some sections of the media, to advance their agenda. Let them be warned, we are fixing this regardless of the noise. Our work has just begun. We will not rest until every Kenya has access to quality, affordable and dignified healthcare free from the burden of fraud. So unaona watazamaji wangu, yeye Waziri Duale amejitokeza na kujitetea kuhusiana na uovu ama weaknesses ambazo zimeanza kuonekana ndani ya SHA, vile ambavyo kuna fraud, kuna corruption, pesa zinazidi kupotea, pesa ambazo zimetengwa kwa ajili ya SHA zinapotea bila kujulikana vile ambavyo zimeweza kupotea. Na hiki ni kipindi ambapo William Samoei Ruto ameanza vita na viongozi ambao ni wafisadi. Alianza kule kwenye bunge la kitaifa na sasa kuna hili swala lingine la afya. Hatujui kama pia atalizungumzia ama atazidi kubaki kimya. Anaonekana kuwasukuma wabunge upande ule mwingine akiwaambia wao ni wafisadi, lakini ili swala la Duale amekimya, bado hajaweza kuvunja kimya na kuzungumzia jambo lolote kuhusiana na ufisadi ambao unatajwa ndani ya Wizara ya Afya. Kabla ya huyu Duale, watazamaji wangu, kulikuwa na Susan Nakhumicha, na pia yeye wakati ili jambo la SHA lilimlemea aliondolewa na William Samoei Ruto ndiye akamleta huyu Duale sasa hivi. Lakini naye Duale, watazamaji wangu, anaonekana pia naye pale kwenye mambo ya afya anazidi kulemewa na zile kazi ndani ya Wizara ya Afya. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwaekee video kutoka kwa mmoja ya wananchi ambaye analalamika kuhusiana na hivi vitendo vya ufisadi ama weaknesses ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi ndani ya Wizara ya Afya, na kuna ujumbe gani kwa Duale pamoja na William Samoei Ruto, wakati William Samoei Ruto anasema ya kwamba atakuwa anakabiliana na wafisadi, naye Duale anasema ya kwamba watahakikisha kwamba hakuna ufisadi ambao utashuhudiwa ama fraud ndani ya SHA. Hebu msikize huyu Mkenya, mtazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe ndipo ukuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Thank you so much, members of the press. Once again, my name is Ken Babu, and I want to address critical issues that has been happening around this country for the last couple of days. More so importantly, the issues around the misappropriation of funds by the Ministry of Health, specifically the SHA accounts. We want to say that it's unfortunate that members of the public are not able to secure quality and timely healthcare services, but the ministry, with the leadership of Aden Duale as the CS and the CEO of SHA, cannot explain where the funds that has been allocated for that account are actually going to. And more saddening is the fraudulent allocation or disbursement of funds to hospitals that some do not even exist, ghost hospitals. We want to make it clear to the public and the government that Kenyans are struggling with the health issues. Kenyans are struggling to even get treated, and they have paid subscriptions for those SHA. And some billionaires seated somewhere in a corner are conspiring to swindle that money without shame. And Kenyans are struggling to ensure that at least they make progress. I want to tell the CS that it will not take long before these things land on your doorstep. It will not take long before Kenyans say no, enough is enough. Health is very critical, and health is one of the basic things that in fact Kenyans should be getting free of charge, and quality for that matter. For you as a person in your sane or insane mind, participate in swindling and fraudulent allocation of this and I mean disbursement of funds to hospitals, ghost hospitals, at a time where Kenyans and citizens cannot even make ends meet. It is so unfortunate. And I think the Ministry of Health, with the entire leadership as it is, should be shameful, because you cannot have a country run that way. And if President Ruto is serious about fighting corruption, like he mentioned recently, this is the time for him to show country that is seriously about the fight against corruption. One, Mr. Duale and the leadership of SHA ought to have been sent home immediately and to be brought to court to answer questions. There is no way they can say that millions of money were allocated to ghost hospitals without their knowledge. They know what is happening. So the president, you have A responsibility. The buck stops with you. You have a responsibility to ensure that the corrupt individuals
Na watazamaji, wananchi kweli wamekuwa wakiumia, wamekuwa wakiteseka kuhusiana na ili swala la SHA. Wengi wao wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu ili waweze kunufaika kwa SHA. Na sasa wakati SHA inaendelea kulainishwa, tena habari zinatokea kwamba kuna fraud, kuna corruption, kuna wizi wa pesa ambao unazidi kufanyika pale ndani ya health system, ambapo sasa hivi kuna visa kadhaa ambavyo vimeripotiwa kuhusiana na utumizi wa fedha vibaya. Na sasa ili suala lote linamwangukia waziri wa afya ambaye ni Aden Duale, na anastahili kutafuta njia mbadala ya kusuluhisha hizi fraud ama hizi corruption ambazo zimeanza kushuhudiwa pale kwenye wizara yake, ndiposa wananchi waweze kunufaika na SHA. La sivyo, watazamaji wangu, wananchi watazidi kulalamika, watazidi kuumia, wengine wanapoteza hata maisha yao kule hospitalini wakisubiri SHA. Wengine wanakawia kutibiwa kwa sababu hawajajirejista kwa SHA ama hawana SHA kwa kipindi kirefu. Mtazamaji wangu, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi weaknesses ama mambo ya ufisadi ambayo yameanza kushuhudiwa ndani ya afya. Je, unaona waziri Aden Duale anastahili kuendelea kuwa pale ndani ya afya ama William Samoei Ruto anastahili kumreshuffle na kuleta kiongozi mwingine ambaye ako na uwezo wa kuiongoza hiyo wizara ya afya kikamilifu, kiongozi ambaye atakuja kukomesha ufisadi na kulainisha ili swala la SHA? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji wangu, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.